Huu ni ujumbe wa leo, wa leo, wa leo, wa leo, wa leo.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhadhara na zawadi. Jambo hili ni maarufu na hasa katika miji yetu hii ya Uswahilini. Mwanzoni lilianza kwa jina la Kitchen Party. Maduati wakasema kwa nguvu zote, likaja likawa Kitchen Da'wa. Wakazungumza kwa kiasi chao, sasa hivi limekuja na jina lingine, muhadhara na zawadi. Jambo hili si jambo baya, lau kama akina mama wangelikosoa na kutoa baadhi ya mambo katika mikusanyiko yao hiyo ya harusi. Asilimia kubwa ya akina baba kama asilimia 80 mpaka 90 tayari wameshaelewa ya kuwa yanayofanyika mule mengi yako kinyume na sharia, isipokuwa nyinyi akina mama munawateza nguvu wanamume, hawana usemi mbele zenu kutokamana na hizo sherehe za kufurahia ndoa. Wito wangu kwenu nyinyi mama zangu, mwokopeni Allah kwa kila munachokifanya, mwokopeni Allah kwa kila hatua munayoipiga. Tutambue kwamba Mwenyezi Mungu anatuona na wala Mwenyezi Mungu hajaghafilika na yale wanayoyafanya madhalimu. Muhadhara na zawadi si jambo baya ikiwa kama watu watakusanyika, na Uislamu haujalikataza hilo. Akina mama wakakusanyika kwa ajili ya furaha na sherehe ya harusi, si baya hata wakiimba kwa kutumia ndimi zao au dufu, wakisema yuko wapi mama harusi wetu, aje hapa tuhangaike naye. Hii ni harusi, si msiba, ni sehemu ya kufurahi. Lakini yapo mengi ambayo munatakikana mukosowe katika mihadhara yenu hiyo ya sikukuu ya harusi. Jambo la kwanza, ondoeni miziki katika hadhara zenu hizo. Uislamu umetutahadharisha kuhusikamana na nyimbo na miziki, na utawasikia wengine wanasema lazima tujirushe roho, tuserebuke. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakurusha roho kupitia malakul mauti, ndiyo hiyo jeuri itashuka kweli kweli. Ondoeni miziki katika hadhara yenu hiyo. Jambo la pili, acheni kuwavika wanawake watoto wa kike mavazi yasiyokuwa mavazi ya heshima. Wako wanawake ambao wamejulikana kwa jina la fille d'honneur. Mkiwatazama wanawake hao, mavazi walioyavaa na mavazi ambayo sheria ilivyotakikana wavae ni mashariki na magharibi. Mavazi yao wamevalia sare, kisha ile nguo ya juu imebana mwili mpaka yale matiti, mchoro wa yale matiti yanaonekana. Ukatazama hereni walizozivaa zinaonekana na mjitandio wa kubipu, hata nywele wakati mwingine zinaonekana. Ukitizama mavazi yale, tizama na Qur'ani ilivyosema, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Allah anasema wala wasidhihirishi mapambo yao, wasidhihirishi uzuri wao, isipokuwa yale yanayotakikana kudhihirika. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, na waangushe shungi zao mpaka kwenye vifua vyao. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, na wala wasidhihirishi mapambo yao ila kwa waume zao na wale ambao Mwenyezi Mungu aliwataja baada ya hapo. Watoto wa kike wavikeni mavazi ya stara, akiwemo mama harusi wao, nawe vile vile mumpambe, lakini chini ya sheria ya Mungu. Jambo la tatu, Ondoeni mchanganyiko baina ya wanamume na wanawake. DJ mtoto wa kiume anafata nini kwenye mkusanyiko wa wanawake kama ule? Kameramani mtoto wa kiume anafata nini kwenye mkusanyiko wa wanawake kama ule? Na mkusanyiko ule watu wamejipwara, wamejiremba, wamejikopi kwelikweli, wengine wamepodolewa, wamekuwa kama sanamu la kizungu kwa mpodo, kisha mumewachanganya na watoto wa kiume. Ondoeni hilo. Jambo lingine, ondoeni makamera katika mkusanyiko wenu huyo. Kamera za nini wakati kuna wake za watu? Wengine wamejipamba kweli kweli, na kamera hizo zinatembea na zinakwenda ulimwenguni kote, wanashuhudia picha hiyo. Ondoeni jambo hilo katika mihadhara yenu hiyo. Jambo la sita, chungeni muda wa sala. Chungeni muda wa sala. Tathmini inaonyesha kwamba asilimia kubwa mama harusi na akina mama waliokuwa pembezoni mwake hawasali kwenye sikukuu za harusi zao. Salatul asri inakuwa shida kwao mpaka salatul maghrib. Chungeni muda wa sala. Mama harusi amewekwa makeup ya 80,000, makeup ya 100,000. Anaona uzito kuchukua udhu kwa ajili ya sala, anaona akichukua udhu makeup ya 80,000 itaharibika. Chungeni hilo mama zangu, shangazi, akina bibi, nyinyi ndio mmeonekana mmekuwa vikwazo kwenye familia nyingi. Akina baba tena wamekuwa hawana usemi. Tazameni hilo na muokopeni Allah. Uislamu haujakukatazeni kufurahi, Uislamu haujakatazeni kusherehekea, lakini sherehe zenu na furaha zenu muzifanye chini ya sharia ya Mungu na chini ya sharia ya Uislamu, na hapo ndipo tutakuwa tumefaulu. Jambo lenu hilo la muhadhara na zawadi lifanyike baada ya ndoa kufungwa. Uislamu hujakataza kufurahi. Hata wake za Bwana Mtume Muhammad walikuwa wakikusanyika katika mikusanyiko ya akina mama kwa ajili ya furaha za harusi, lakini chungeni vile vinavyoharibu hiyo mikusanyiko yenu, na hapo ndipo mtakuwa kwenye kufaulu. Namaliza nikisema, akina baba nyinyi ndio wanamume, tusikalie kusema kwamba wanawake wamotuteza nguvu. Rijalu qawwamuna ala nisa, musisahau makana na manzila aliyokuwekeni Allah kwamba nyinyi ndio wasimamizi wa hao akina mama. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na okoeni nafsi za watu wa nyumbani na moto. Bwana Mtume alisema ya kuwa nyinyi mutaulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Mtume alifika mbele akasema, warajulu ra'in ala ahli baiti, na mwanamume ni mchunga kwa watu wa nyumbani kwake. Mke na watoto utaulizwa wewe kama baba, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataulizwa kwa kile alichokichunga. Huu ni ujumbe wa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ni ujumbe wa leo, wa leo, wa leo, wa leo.